Ai, siku hizi unapenda kubet bana.
Cheki cheki bana.
Wewe naona wewe ni gambler.
Unajua jana tulikuwa tu karibu tufike top 4. Naona bwana.
Hapana, sasa hii Arsenali.
Najua.
Arsenali na Liverpool ndio kusema, lakini kawaida Arsenal sasa sisi ndio wale.
Najua. Unajua sasa sisi kama utamaji at least tunajaribu. At least tunajaribu.
Man U kwanza hiyo midfield yenu iko chini. Unaona Man U?
Ya, lakini bwana, lakini Arsenal nanyi bwana.
Arsenal Arsenal ndio nakwambia sisi tumewaka moto.
Cheki dada.
Wewe na wewe hata salimiaga watu.
Salimianga watu.
Sasa nimesikia mkisema mkisema Man U.
Ni nini unakuja salimia watu?
Pia Chelsea tunakuja kuchukua hiyo kombe.
Ah, sasa Chelsea sikia sasa, sikia sasa.
Sasa hizi ni gani? Sasa sisi tuko vitu za serious hapa na wewe unaenda kuleta hapa vitu za bwana.
Watu watu tunaongea mambo ya Man U na nini. Sasa Chelsea imetokea wapi wewe?
Sisi tuko hapa vitu za serious naona kuongelea mambo ya Chelsea.
Chelsea imetokea wapi wewe?
Nani alikuwa amekuuliza mambo ya Chelsea?
Eh?
Nani alikuwa amekuuliza?
Wewe sasa unaleta pundamilia kwa mbio za farasi wewe. Chelsea nini sasa?
Ana jamaa mnanipiga aje bwana?
Ah, Chelsea kwenda huko nayo hata.
Si Chelsea inaweza angukia, mnanipiga aje?
Wewe kwenda huko na Chelsea wewe.
Chelsea inaweza angukia tu bwana.
Chelsea nini? Iangukie huko kwenye inaangukia.
Kwani mnajiona akina nani?
Ati Chelsea. Arsenal ndio tuko brother. Wewe toka hapa na Chelsea wewe.
Mnajiona akina nani?
Eh? Kwanza hebu patia hapo hivyo Man U na Arsenal hapo hivyo leo. Achana na huyu msee ati Chelsea.
Huyu jamaa anakuanga hata achana, huyu jamaa anakuanga na ufala.
Mali wanaume wazima wako anakuja kuleta stori za Chelsea.